Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema wanajeshi wa Urusi wameondoka katika mji muhimu wa Lyman. Jeshi la Ukraine limesema liliingia Lyman, mji wa kimkakati ulioko mashariki mwa Donetsk, siku ya Jumamosi na kuilazimu Urusi kutangaza kuyaondoa majeshi yake kutoka kwenye mji huo. Akizungumza jana usiku, Zelensky amesema kukombolewa kwa mji wa Lyman imekuwa taarifa maarufu zaidi kwenye vyombo vya habari na kwamba mafanikio ya wanajeshi wa Ukraine sio tu kwa ajili ya Lyman. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amepongeza hatua ya Ukraine kuukomboa mji huo. Jana Ujerumani, Denmark na Norway zilisema zitapeleka Ukraine mizinga 16 inayojifyatua yenyewe aina ya Howitzer kuanzia mwaka 2023. Wizara ya ulinzi ya Ujerumani imesema nchi hizo tatu wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO zimekubaliana kwa pamoja kufadhili manunuzi ya silaha hizo. Paris. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamesema watu wapatao 92 wameuawa katika ukandamizaji unaofanywa nchini Iran wa kuzima maandamano yaliyochochewa na kifo cha Mahsa Amini. Shirika la haki za binadamu la Iran IHR lenye makao yake mjini Oslo, Norway, na Amnesty International lenye makao yake mjini London, Uingereza, yamesema watu 41 zaidi walikufa katika ghasia za Ijumaa. Maandamano ya mshikamano yanayofanywa na wanawake wa Iran ambao wamekuwa wakichoma moto hijabu walizokuwa wakilazimika kuzivaa tangu mapinduzi ya Kiislamu mwaka 1979 yamefanyika kwenye maeneo mengi ya dunia. Wakati maandamano hayo yanaingia wiki ya tatu, Rais wa Iran Ebrahim Raisi jana alisema kwamba maadui wa Iran wameshindwa na njama zao. Mkurugenzi wa IHR Mahmoud Amiri Moghadam ameitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka dhidi ya serikali ya Iran kukomesha mauaji ya waandamanaji, akisema huo ni sawa na uhalifu dhidi ya ubinadamu.